Hapana vya hivi.
Ale, nini tena?
Papa ni hatari.
Hatari gani?
Mimi namaliza soma message ku mitandao yenye nanonse tena ingine maandamano ya kupinga bachuruzi ba étranger ya kutokea ngambo ingine.
Tena?
Ushangale.
Nini?
Oh Mungu we. Na kule njo kwenye fiotu buyana iko.
Ndiyo, njo kwenye alienda.
Ufako nini?
Alikuwa na rendezvous na mlimaji kutokea ngambo ingine ya mipaka. Mwenye analanguliaka matunda na malegime. Lakini sai inakuwaka buyana alisharudia kunyumba.
Tatarudia tu.
Inapaswa kuwa binti wetu walianguka mwa ile mtego.
Hapana sabuni,
Ndiyo.
Papa.
hapana.
Ndiyo, inapaswa kuwa. Inakuwa siku mingi hii uchokozi ya watu ya kule ngambo ya ingine ya mipaka. Eh? Antuka mimi sitabakia niko nafunga mikono hapa kunyumba.
Papa, hapana.
Sai sai ninaenda hako natafuta fie wangu buyana.
Ndiyo, twende.
Nalapa. Hakika ndamasakre kila mwenye alipima kugusa kufie wangu buyana.
Papa.
Masheri préférée. Yeah.
Twende bwanangu nikusindikize.
Twende kule.
Pole pole mwa hii hali.
Pole pole nini ale na weye?
Pole pole vitu gani?
Mufanye ange, musikamate decision mubaya.
Ale toka mjini pita.
Papa, eh?
Toka mjini.
Tulizana kwanza. Bado atajua hata situation kwa yeye kule. Eh?
Vraiment, hii yote ni kosa
Mama.
Mie
yangu. Ni kosa yangu sana tena sana. Singe pashoka tumanya hata bale ba fournisseur, bali maji ya kule ngambo ingine kutokea kumipaka.
munaona? Si munaona sasa?
Mama.
Aho.
Nini? Nini?
Njo numero gani hii? Yesu, inapasha kuwa wanatafuta nipasha habari ya mubaya?
Si munisikilie?
Jua tudécroche kwanza mama.
Iko sabalisha tuya mtoto.
Hauko hata sawa we.
Oui, alo? Oh, mafie Buyana. Ni weye.
Aha, voilà.
Ni buyana.
Oh, Mungu asife vraiment fungaliki mzima.
Si munaona?
Furatia kwanza ile telefoni kume libre nene nasikia.
Mama, mnapanikia ya nini? Niko bien. En fait, ni telefone yangu ndio nilipoteza.
Ah.
Ilitumbukia mulaki sasa tulikuwa najiepusha na fujo ya bajani ba manifesta bazaliwa ya kwetu benye balikuwa mu maandamano.
Okay.
Na uko wapi saa hii? Eh? Ulijiepusha na ile hatari namuna gani?
Ni kwa neema na msaada balimaji ba ngambo ingine ya mipaka ndio benye baliintervenir haraka sana kuniprotéger. Na pale pale bachuruzi ya kwetu wakaita polisi, ndio polisi ikakia na viongozi fulani ya kwetu.
Oh.
Bakafukuza wale ba manifesta na kuwakumbusha kama ba étranger biko na haki ya kuvuka mipaka na kukia nunua
C'est vrai?
Ah.
biashara ya kwetu na kuuzisha biashara ya kwao.
Ah bon? Sikukuwa hata nawazia kama kuwa ba étranger wanaweza kuwa na roho mzuri sawa vile.
Ushangale.
Papa, nye peke mnajua kama kubadilisha biashara mwa hii region ni faida ya ngambo yote.
Ndi tunayu.
Ndiyo.
Eh? Sawa vile balimaji ya ngambo ingine ya mipaka. Basha pata fasi yao ya kuushia mavuno yao. Mimi siwazi kama wanaweza kukia tena shambulia wachuruzi huko kwetu.
Na njo vile.
Hapana, hakuna gisi.
Ndi.
Japo kila mtu anadepende na mwingine.
Ndiyo, njo vile.
Ile ndio kweli Alain. Kila mtu ni msaada kwa mwingine, tuko complémentaire. Na kwanza niko naleta invitation yenye ba fournisseur ya ngambo ingine ya mipaka wanatumia wachuruzi ya kwetu juu ya kusherehekea sikukuu ya
Voilà.
Wow.
Antuka satu Buyana nafika hapa. Ndaenda mie peke kufikisha ujumbe kwa wenzetu wachuruzi.
Oui, oui, oui.
Sio vile.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.